Hawa wafanyabiashara sio kwamba walichukua eti kwa kuna mtu mletaji ambaye wale wakubwa wanaoleta wale ndio watakiwa wafanye wadhibitishiwe. Sisi wadogo tunakwenda kununua wale wakubwa, wale mapapa ndio takiwa muwatafute.
Serikali itengeneze vifungashio ambavyo vitawasaidia hawa watu, ndio mtupige marufuku hawa watu. Sasa mtakapopiga marufuku hapa sasa hivi tufanye nini? Tuko sokoni, tumekuja kuhemea. Serikali leo inatuambia ni marufuku. Tengeneze kabla hamjazuia.
Mifuko ukikamatwa tu unayeuza wewe, yule mama anafungia njegere ni elfu ngapi? 30,000. Lakini ile mifuko ya plastiki iogopeni sana na msiitumie. Kwa hiyo itakuwepo operation kuanzia meza kwa meza, tukikuta nayo tunakubeba wewe.
Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna kiwanda ninachokifahamu mimi kinachotengeneza mifuko. Hii mifuko inaingia kutoka nchi jirani. Na nitumie fursa hii sasa kutoa maelekezo kwa wenzetu wa uhamiaji na wote jeshi la polisi ambao mnahusika na swala zima la ufuatiliaji wa mizigo ambayo inaingia ndani ya wilaya. Tuhakikishe mifuko hii haiingii.